Bunge hoi!
Hoi.
Bunge hoi!
Hoi.
Jina langu ni Isaiah Muthengi na leo nimefurahia sana kufika hapa Bunge la Mwananchi Githurai, na niko na mambo machache. I have few things to put across. Number one, it is this issue of the slipping of the tongue. Eti kuteleza kwa ulimi. My fellow countrymen, it is very sensitive. This organ called tongue. Ulimi ni kiungo kidogo lakini kinaweza sababisha mambo makubwa. Kwa hivyo mimi naomba Wakenya na kila mtu ulimwengu huu, kwa sababu this media is only way to that I can address the whole world. So I am advising everybody, we be watchful of our tongues. Wakati unapozungumza ni vyema maneno yako uyapime, sio kwamba kuropokwa, na tena zaidi kuomba Mwenyezi Mungu akuwezeshe kuongea mambo ya busara na ya mambo ya ufanisi katika maisha ya binadamu. Pia mimi naomba Mungu aniongoze, mambo naenda kuongea yawe ni mambo ambayo yako measured, yako well organized. Number one, viongozi ambao tumechagua na wale ambao wako kwa serikali na wale upinzani, tafadhali angalieni nchi yetu, angalieni kesho ya vijana wetu. Mimi nataka kusema hivi nikiwa kijana hivi kwamba tumeishi kuambiwa vijana ndio viongozi wa kesho, that young people, the youth are the leaders of the future. Na mimi nataka kuambia there is no future. Future is today. Future is today because wazee wameishi kusema wakipiga siasa zao eti wako na vijana. Mzee anasimama mahali pale anasema niko na vijana. Wakati huu ndio future yao vijana. Pia vijana wajivunie kusema ya kwamba niko na wazee. Vijana hoi!
Hoi.
Vijana hoi!
Hoi.
Kwa hivyo Gen Z mahali popote walipo, hiyo future imekuwa ikiongelelewa. Today is the future. Mimi kama kijana nataka kusema pia sisi ama pia mimi nitasimama mahali niseme niko na wazee, na wazee vile vile washikilie hao vijana, washikilie hao vijana, wajivunie pia wao kusema tuko na wazee. Number two, the social media. Please, however much, whatever it takes, let be very cautious watching our tongue. Tusikuwe tunashawishiwa, tusikuwe tunatumika vibaya, kuropokwa, kuongea mambo mabaya, mimicking. It is wrong. However much you are hating someone, however much you are hating is all idea, it is wrong to mimic in a bad intention or rather in a disabled kind of a thing. I'm speaking this with a lot of pain. Mimi nahuzunika na nahisi uchungu mwingi kuona mambo ambayo inaendelea kwa mitandao. Kwa hivyo vijana wenzangu na wazee vile vile na kila mtu ambaye kwa mitandao, ni vyema tuangalie, tuwe na heshima mahali pale. I want to finish by saying there is a philosophy. There is a philosophy that owns one man superior and another man inferior in all aspects. Say, for instance, the education level, the political powers, the religious differences, the race, all those aspects. Not until that philosophy is permanently and completely destroyed and discredited, there will be either a war or a war. I'm talking about WAR and WALL. The war or war must be there. I'm not beating drums of war, but let be there a philosophy that will not hold any man in superiority or inferiority. Nasema hivi, wakubwa kwa uongozi na wadogo Ambao wako hapa chini, common mwananchi, sote tuheshimiane. Usikuwe wewe ni mkabila ule, ni wa kutoka kabila ile, kunradhi. Isikuwe wewe ni wa dini ile, isikuwe wewe eti ni wa mlima ama ni wa Northeastern ama ni wa Coast ama ni wa Mashariki. Sote ni wa Mungu mmoja. There is no lesser God for some people and a greater God for others. We all serve one God. Therefore, Kenyans and all the countrymen, wherever we are, tushirikiane tunapoendelea kupiga siasa, tunapongojea 2027, tuchague viongozi, haswa wale viongozi wako na nia and the way to change our nation, to change our future. Let elect leaders that will think about the generations, not the next election. I'm saying we elect leaders who will be thinking about our next generations, not next elections. Thank you very much.
Before malizie, what your take?
Yes. Yes.
Tumeona kifo cha Raila kimeacha watu wengi wamekuwa wameshangaa.
Yes.
Alikuwa anashikilia vijana wadogo, amewainua. Kwa viongozi wale wameachwa, unaweza waambiaje hata wao watuonyeshe matunda ya wenye vijana wamelea, sababu tumeona Raila amesaidia vijana wengi sana.
Yes.
Kila mtu anasema nilikuwa na 25 years, mwingine 30 years na akakua. What you are take to the other leaders, to the young generations?
Thank you. Allow me to answer this question this way. Number one, I wanted to avoid this thing, but allow me to say, if Raila Amolo Odinga, you are not courageous, I will tell you, when you come back, come courageous. If Raila Odinga, you are not rich, when you come back, come rich. But you are rich. If Raila Odinga, you are coward, I will tell you, when you come back, come so courageous. But you are courageous, Raila Odinga. For the deceased, the family, and all the countrymen, let us have the spirit of Baba. The spirit of Baba in sense that Baba angekukosea ama ungemkosea, Baba mngeketi na yeye next day, mnaongea, mnazungumza. Baba ni yule mtu angetaka kuona damu ya wananchi inamwagika. Afadhali aende kwa hiyo serikali, wa negotiate, waongee, wengine watasema ameenda kukula, lakini anaenda kukula ili wewe usikufe. Kwa hivyo mimi naomba viongozi ambao wameachwa na ambao wamekuwa wamezingira Baba, tafadhali let embrace the spirit of Baba, ile ya kusamea, ile ya kuketi na mmoja hata kama amekushinda, kwa sababu Baba alikuwa muungwana wa kukubali na kuamini kwamba asiyekubali kushindwa sio mshindani. Kwa hivyo washirikiane, waendeleze ile spirit na the will na azimio la Baba la Raila Amolo Odinga. Asante.